Naitwa Shabani Hamisi Kalage, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Singida mjini. Lakini kwa upande sasa wa miaka miwili ya Mama Samia toka apokee kijiti hiki, ameweza kufanya mambo makubwa sana, hasa nisemee katika jimbo letu la Singida mjini. Moja, tunaongelea katika miradi ya afya. Tumepata zaidi ya fedha za kutosha. Tumejengewa kituo cha afya kata ya Unyambwa ambacho kina zaidi ya shilingi milioni 500, lakini vile vile tumejengewa zahanati takribani tano. Kuna zahanati ya Ititi ambayo ilipelekewa milioni 50, lakini kuna zahanati ya Kisaki ilipelekewa milioni 50, kuna zahanati ya Unyambwa kijiji cha Kisasida kilipelekewa milioni 50, kuna zahanati ya Unyanga na yenyewe imepelekewa milioni 50, kuna zahanati ya Ititi na yenyewe ilipelekewa milioni 50. Kwa hiyo sasa hivi nyingine zimeshakamilika na nyingine ziko kwenye hatua ya mwisho ili wananchi waweze kupata huduma bora za afya. Lakini tunayo hospitali yetu ya Sokoine imetoa vifaa, hospitali ya Sokoine, kituo cha afya Sokoine kimetoa vifaa vya kutosha, tunazo x-ray na vitu vingine vingi, na hospitali ile sasa inahudumia wananchi. Lakini sasa hivi kuna program ya kuongeza tena hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Singida mjini. Hii itafanya wananchi wapate huduma bora na huduma ambazo za kuridhisha za kupata dawa pamoja na huduma zao za afya zao ziweze kuimarika. Lakini vile vile tunao hospitali ya mkoa ambayo iko kwenye eneo letu la Singida mjini, eneo la wilaya Singida mjini kwa maana manispaa, na yenyewe inaendelea kutoa huduma kwa huduma za mama, watoto, wazee pamoja na watu mbalimbali katika wilaya Singida mjini zinaendelea vizuri na wananchi wanapata huduma. Kwa tunamshukuru na tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa kuweza kutanua mtandao wa huduma za afya ili wananchi waweze kupata huduma hizo. Lakini vile vile tunaongelea katika sekta ya nishati na umeme. Tunaona kabisa wilaya Singida mjini imeweza kutanua mtandao wa upatikanaji wa umeme katika maeneo ambayo hayana umeme. Nadhani ilibaki kata mbili na vijiji kama 10, navyo vinaenda vijiji kama 10 hivi nadhani na wenyewe vinaenda kupatiwa umeme katika mradi huu mpya wa umeme vijijini. Na tayari mkandarasi yuko site anaendelea kupeleka nguzo katika kata ya Mtamaa na kata ya Uwamaka pamoja na sehemu ya kipande cha kata ya Unyanga ili wananchi umeme uweze kuwaka. Vile vile tunaongelea katika sekta ya maji. Sekta ya maji, upatikanaji wa maji kwa mjini, Singida mjini ni asilimia 80 na zile pembezoni mwa mji ni asilimia 70. Kwa hiyo na tuna mradi sasa, tunamshukuru Rais Samia katika ile miradi ya miji 28, fedha zilizotolewa na serikali ya nadhani ya India katika miji 28, basi na Singida mjini na yenyewe imenufaika katika mradi huo. Kwa hiyo tutachimbiwa visima takribani visivyopungua 10 katika maeneo ambayo pembezoni ambapo maji yalikuwa bado ni changamoto, na wakandarasi wako site, muda si mrefu nadhani wananchi wataendelea kunywa maji. Lakini upatikanaji wa maji pia tunacho kisima chetu cha Mwankoko kilitengewa fedha ya kutosha, kinatoa maji ya kutosha. Kwa hiyo maji Singida mjini hatuna uhaba wa maji na wananchi tunawahamasisha. Sasa hivi imekuja vifaa vya maunganisho ya maji takribani mita zimekuja 24,000 pamoja na mabomba. Kwa hiyo tunaomba wananchi waweze, wale ambao waliojenga nyumba zao wanaohitaji kuingiziwa maji wafike idara ya maji kwa ajili ya kuweza kuipata huduma ya maji wakiwa nyumbani. Hii yote ni juhudi za Rais Samia na mwenyekiti wetu wa Chama Taifa kuhakikisha wananchi wanapata huduma za msingi, hasa huduma ya maji. Na juzi mkuu wa mkoa tulikuwa naye kwenye uzinduzi wa wiki ya maji, tulikuwa kwenye kata ya Unyambwa, zaidi ya BP au tunaita zile center 10 zimefunguliwa. Mradi huu ulikuwa na zaidi ya shilingi milioni 660. Mradi umekamilika na wananchi wa kata Unyambwa wanaweza kupata maji. Kwa namna gani utaona Rais Samia ameweza kufungua mtandao wa wananchi kupata maji ili wasiende kuchota maji mbali. Na hii ni sera ya nchi ili kumtua ndoo mama kichwani na watu wasitembee umbali mrefu kwenda kufata maji. Hizi zote ni juhudi za rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye swala la elimu vile vile tunayo elimu bure.
Tumeletewa madarasa ya kutosha, tumeletewa madarasa ya kutosha, madawati ya kutosha, wanafunzi wameenda shule hasa. Lakini nimpongeze Rais, safari hii wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza wameweza kwenda shule wote kwa mkupuo kwa pamoja na hakuna second selection. Tunamshukuru kata wa Maka, ilikuwa haina sekondari ya kata, alitoa zaidi ya milioni 470 na shule imekamilika na wanafunzi tayari wameshaanza kusoma. Na shule nyingine mbalimbali ambazo zimeletewa, shule ya Mwenge zimetoa fedha ukarabati. Hii yote ni juhudi ya Rais wetu Samia kuhakikisha swala la elimu, hasa elimu bure, linaendelezwa na wananchi wanaweza kunufaika. Lakini vile vile katika awamu ya sita tumeona elimu bure ilikuwa inaishia form 4. Sasa hivi advanced level kwa maana ya form 5 na form 6 na wenyewe wameletewa elimu bure. Hii yote ni juhudi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile sasa hivi tumeona kuna fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya maboresho ya shule za msingi. Hili ni jambo jema sana. Tumeona shule ya sekondari tayari ameshaweza kufanikisha na watoto wameenda kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa anakuja kwenye maboresho ya shule za msingi. Kwa hivi suni tunaweza tukapokea fedha, serikali ikapokea fedha kwa ajili ya kuboresha na elimu ya msingi. Vile vile tunaenda kwenye upimaji wa viwanja. Tunajua sasa hivi miji yetu inakuwa, hasa manispaa Singida mjini inakuwa na inatanuka. Maeneo mengi viwanja vimeshapimwa. Wananchi sasa wanauza ploti zao kwa thamani kubwa kuliko zamani. Kwa viwanja vingi vinaendelea kupimwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na manispaa yetu chini ya mstahiki meya amenunua kifaa cha upimaji wa ardhi ambacho kiligharimu milioni 50 ili sasa wananchi ambao watataka kupimiwa ardhi yao waweze kupimiwa na kuweza kumilikishiwa ardhi yao na thamani ya ardhi iweze kupanda. Vile vile tunaenda kwenye utawala bora. Rais wetu ameonyesha utawala bora. Wilaya Singida mjini, tukienda kwenye vikao vyetu vya full council tunaona kabisa watumishi wanafurahia upandishwaji wa madaraja, lakini ongezeko la mishahara, lakini na hali ya utendaji imeongezeka kwa sababu wananchi wameweza kupata nani, watumishi wameweza kupatiwa huduma zile za msingi ambazo wao vitendea kazi ambavyo wao walikuwa na vitaji kama vile magari, kompyuta na vitu vingine. Lakini manispaa Singida mjini imepokea fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mpya ya manispaa, kwa sababu ofisi iliyokuwepo ni ya zamani, ilikuwa ina nyufa, haina kumbi, walikuwa wanakaa kwa kujibanabana. Ofisi moja inaweza ikakaa watu wakuu wa idara wawili au watatu. Sasa tumepatiwa, mama ameweza kutoa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mpya ya manispaa ili watumishi waweze kukaa vizuri na waweze kufanya kazi zao kwa hali, ili waweze kuweza kuieneza ilani yetu katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ndo tunaongelea dhana ya utawala bora, ili wafanyakazi wakikaa katika vizuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe itatekelezwa vizuri. Vile vile tunaenda kwenye swala la demokrasia. Mama yetu amefungua mipaka ya demokrasia. Tunaona kabisa sasa hivi nchi yetu imetulia, ni tofauti na nchi nyingine. Sasa hivi wanagombana kwa sababu ya demokrasia kidogo kuyumba, lakini kwa maana sasa ya Tanzania, mama kaweza kujenga demokrasia ya kweli. Amekutana na vyama vyote vyama vyote rafiki, tunaita vyama vya rafiki maana vyama vya upinzani, amekaa navyo chini pamoja kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. Hivyo sasa hii inaonyesha kabisa kuwa demokrasia yetu imetanuka. Lakini vile vile zile matakwa ambayo ya wapinzani ambao walikuwa wanaona kuna mambo ambayo hayaendi sawa, wameweza kukaa chini na rais, wameyajenga ili kuwepo na ustawi wa demokrasia katika nchi yetu. Vile vile ndani ya chama tumeona demokrasia imekuwa ya wazi, tumefanya chaguzi za chama zimekwenda vizuri kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Hii sasa ndio inadhihirisha kuwa umahiri wa Mama Samia katika kutekeleza demokrasia. Vile vile kwenye demokrasia tunaongelea swala la diplomasia. Tumeona diplomasia ya nchi imekuwa, tunaona sasa hivi mataifa mbalimbali yameweza kuja, anakuja kututembelea, na mama naye pia anatembea kwa ajili ya kwenda kutafuta fursa nje. Unajua tunasema kuwa huwezi ukakaa hata wewe ukiwa nyumbani, huwezi ukakaa ukajifungia nyumbani tu peke yako watoto wakaweza kula na kushiba. Ni lazima kama baba au mama mlezi utoke uende ukatafute ili kuwaletea watoto ndani waweze kula. Ndicho mama anachokifanya.
Anatoka anaenda nje kutafuta fursa, fursa za kitalii, fursa za uwekezaji, fursa za viwanda, ili akizileta huku ndani kuweza kupatikana na ajira, lakini vile vile sasa na diplomasia yetu na mataifa mengine nayo inaweza kukua kwa sababu ya mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa mwenyekiti anatoka kwenda kutafuta marafiki, kutafuta fursa za kiuchumi, kutafuta fursa za kiwekezaji, kutafuta fursa za kitalii ili nchi yetu iweze kuwa na kipato chake kiweze kukua na wananchi waweze kupata ustawi, kwa sababu fursa zikija na wananchi kwa ujumla wanaweza kuneemeka. Vile vile tunaongelea kuwa mama vile vile katika miaka yake miwili ameweza kukuza fursa ya utalii. Tumeona kabisa filamu ya Royal Tour imeweza kuleta watalii wengi sana nchini, watalii wanaendelea kumiminika. Hii yote ni juhudi ya rais wetu wa Jamhuri na mwenyekiti wetu wa chama taifa ya kuweza kufungua fursa ya kitalii ili kuweza kupata fedha za kigeni, lakini na bidhaa zetu zinaweza kununuliwa kwa sababu watalii wanaongezeka katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile tunaongelea, tunamshukuru rais wetu na mwenyekiti wetu wa taifa kwa kutimiza miaka 2 ya uongozi wake. Tumeona nchi imetulia, usalama wa nchi uko salama, amani ipo, utulivu upo. Kilichobaki sisi kama wananchi na wana CCM na Watanzania kwa ujumla ni kuchapa kazi, kazi iendelee ili kuweza kujenga uchumi wetu wa nchi ili na nchi yetu iweze kukua. Asante sana.